Mheshimiwa Rais ametoa bilioni 28 kwa ajili ya mikoa yote ya Tanzania bara. Fedha ile haihusiki na posho, haihusiki na mafuta, haihusiki na chochote zaidi ya kushughulikia zoezi lenyewe, miundombinu na kuhakikisha anwani za makazi zinakwenda kila sehemu. Kwa akatokea mtu akafikiria kutoka ofisini kwenda kufanya kazi, fedha ile iliyoletwa kwenye halmashauri yako inahusika kujaza mafuta na kupeana posho, unajitengenezea tatizo, kwa sababu hii ni shughuli yetu na tuna fedha za kazi hizi na ndio kazi zetu. Na mimi naamini kabisa sisi kama mkoa kufikia tarehe 30 ya mwezi wa 4 tunaweza kuwa tumekamilisha hili zoezi. Sitegemei kukuta timu imetoka halmashauri eti inaenda kukesha kijijini na kwenye mtaa. Timu ya halmashauri ina utaalamu, inaweza kwenda kutoa elimu, kupanga safu kwenye kitongoji, kwenye mtaa, kwenye kijiji, tukatengeneza vitendea kazi na nyenzo za kukamilisha zoezi, na zoezi hili likafanyika kwa ufanisi uliotarajiwa na Mheshimiwa Rais anaotegemea.
Sisi jiji la Arusha kazi hii ilianza mwaka 2008 ambapo ilifanyika kwenye kata 8, na kati ya hizo kata 8 zilizofanyika, kata 4 zilikamilika vizuri kabisa na kata 4 zilibaki, lakini sasa tunaendelea na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ametupa mpaka mwisho wa mwezi huu tuwe tumemaliza kwenye kata zile 4, na kata zinazobaki tuendelea nazo siku zinazofuata. Niwaombe wananchi wa jiji la Arusha, wenye viti wote wa mitaa, watendaji wa mitaa, watendaji wa kata, madiwani wa kila kata pamoja na maafisa tarafa wote, tunakuja kuanza zoezi hili. Tunaomba tushirikiane ili wananchi waletewe barua nyumbani.
Mtapata urahisi wa mawasiliano na pia tutapata urahisi wa kupata wateja wengi. Pili, tutapata pia mafanikio kwa jamii kama vile zimamoto, kama vile polisi pamoja na ambulance kama mtu mgonjwa anahitajika kuletwa.
Pata hii anwani ya makazi naona inatusaidia katika, ina faida nyingi. Mojawapo ni hata kwa utumaji wa mizigo inafika kwa bila kupotea.